Jambo mtumishi wa Bwana, unaweza kujijulisha mbele ya ba téléspectateur bebiko natuona kwa hii wakati bajue kama wewe ni nani?
Jambo jambo, mimi ni Bishop Dr. Ezra Asumani.
Ndio, Bishop Ezra Asumani, unaweza kutuambia kifupi ya biografia ya maisha yako
Kwa upande gani?
kwa upande yote, tangu kuzalika mpaka unaende ingia mhuduma ya utumishi wa Mungu? Ulizaliwa hivyo wala ulifata mgulu ya baba wala ilikuwa muito wako we peke?
Okay, mimi ni huduma yangu nimeanza nikiwa mdogo.
Ndio.
Nimezaliwa katika familia ya Kikristo. Wazazi wangu ni Wakristo, lakini mimi nililelewa kwa bibi mzaa mama ambaye huku mnamuita tate. Alikuwa Mkristo, alikuwa mtumishi wa Mungu kwenye kanisa letu la WTM CEPAC pale Goma, Sepeza l'epoque.
Ndio. C'est pesa à l'époque. Ouais.
Kwa hiyo hapo ndiko nikaanzia huduma yangu. Nianza imba kwenye kwaya nikiwa na miaka kama 6 hivi, kwaya watoto Ecole Dimanche na nini, ndio nikaendelea mpaka hivi nilivyofika utumishi wangu.
Ekodime. Sasa ndani ya hiyo utumishi umeoa ndani wala ungale na chunga wito wa Bwana wala namna gani?
Nina mke mrembo sana sana kabisa, mrembo sana.
Unamupenda sana. Ndio, una mke moja na watoto ngapi?
Nina watoto wengi wengi sana.
Wengi sana. Asante sana baba. Ndani ya kazi yote kuna kuwa avantage na kuko vile desavantage. Tuanze kwanza kuma avantage. Avantage gani ambayo ushapata ndani ya huduma ya yenyoko ndani?
Avantage ya kwanza ni kule kumjua Kristo, kuandikwa katika kitabu cha uzima, kule kuokoka, kumjua Yesu ni avantage kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Ya, na hii ndio naona kabisa kubwa.
Ndio. Bengine banaita avantage, alijenga nyumba, alinunua gari, alienda Ulaya. Hiyo ndio anaona kama avantage ndani ya hiyo kazi. Ulijenga nyumba wala namna gani?
Ndiyo, sio moja. Nimejenga nyumba, nina vitu vya hapa duniani ninavyo kabisa vya kutosha.
Una vitu. Ndio. Sasa ndio ma desavantage juu kila kazi haiko tu buzuri buzuri, kwa vile na ubaya ya kazi nayo.
Kazi ya Mungu haina ubaya, ina changamoto.
Ndio.
Haina ubaya, ina changamoto. Hatuwezi sema ubaya, ubaya hakuna.
Ndio. Ndio.
Changamoto ipo na inajulikana. Unajua, ukijua adui yako unajua jinsi ya kuishi naye.
Ndio.
Changamoto kubwa ni adui shetani.
Ndio.
Kwa tunajua jinsi ya kuishi naye.
Ndio. Shetani huyu ni mkali sana. Sasa Papa Ezra, unaishi Tanzania, wewe ni Mtanzania, ni Mkongomani?
Mimi ni Mkongomani, naishi Tanzania.
Huko ndio huko ulifika kule namna gani?
Nilienda tu.
Ku evangelisation wala kuko mtu mmoja ambao mlikuwa mnawasiliana naye sana ku Kongo ambao alikuita huko?
Ndio, nilienda, nilikuwa Uvira na ubiri.
Ndio.
Sasa alikuja mwimbaji mmoja maarufu kutoka Tanzania, akafanya tamasha pale Uvira. Alipofanya tamasha, mimi ndo waliniita nije nihubiri kwenye tamasha. Hivyo ubiri, yule mwimbaji alifurahi, alibarikiwa. Ndo akaniahidi kwamba ataenda Tanzania, atakapofika huko atamwambia mchungaji wake wanialike.
Ndio.
Basi akafanya hivyo hivyo, alipofika akaniambia mchungaji wake, mchungaji wake akanialika. Ndo nikaa nimeenda, ni hivyo ubiri, mchungaji akaniambia kwamba alitamani nitumike naye.
Alitamani utumike naye. Na ilikuwa tu ndani ya hiyo hiyo kanisa ya CEPAC wala ikuta umebadili kanisa?
No, si, ni wa Pentecoste. Kule hawaiti CEPAC.
We. Ndio.
Walikuwa Pentecoste.
Warokole?
Walokole. Walokole, walikuwa Pentecoste, ndo nikatumika nao.
Ndio.
Baadaye mwaka 2008
Ndio. 2009 8. Oui.
nikaamua kuanza CEPAC.
Ukaamua kuanza CEPAC. Maana yake kusema mwenye aliingiza CEPAC Tanzania ni wewe.
Ni mimi kabisa.
Ambo. Félicitations. En tout cas, haiko facile juu kanisa ya nchi ingine kuingiza kwenye abakulomba vibali mingi.
Of course vibali vilihitajika, lakini kikubwa kwa sisi watu wa Mungu sio vibali, ni determination.
Ndio. Ndio. Détermination.
Yeah.
Oui.
Ukiwa na determination unaweza ukafanya kitu ambacho hakiwezekani.
Impossible na kwa possible.
Yeah.
Ombo. Ndio Papa Ezra Asumani, tuko tunaendelea tu mimi na yake ba téléspectateur sai wanafurahi na hiyo video ambayo tuko tunapitisha hapa, tuko Bunia. Asante kwanza kwa muji wetu. Unaona muji yetu namna gani?
Mji wa Bunia sikutegemea, nilifikiri ni kamji kadogo, lakini ilivyokuwa naona ni mji mkubwa, mji umeendelea, Kuna amani, kuna utulivu, watu wanampenda Mungu, watu wanakuja wengi kwenye mkutano.
Ndio. Ni wakabambi sana, ndio. Ndio.
Hiyo inanifurahisha na watu wanaokoka hasa, hiyo nafurahia sana.
Ndio. Ndio watu wanaokoka. Papa Asumani, leo bakasema utoke Tanzania ukiwa uishi Kongo, utaitika? Sasa unaweza pata appellation, wito toka kuinchi ya ugeni, enda vile kuokokesha watu kuinchi yako kwa ile standing ambayo unakuwa ndani leo.
Mungu akisema ninaweza tii.
Ndio.
Nimemaliza.
Donc unachunga appellation ya Mungu tu.
Mungu akisema ninaweza.
Unaweza, lakini binadamu hapana.
Nitabidi nitafakari mara mbili.
Ndio Papa Bishop, si ndio?
Yes.
Ndio évêque. Oui. Papa évêque Ezra Asumani, tuko tunaendelea tu maisha ya kwetu Kongo. Ndio uliishi Kongo miaka za mingi sana kushinda kisa unaishi kule, na maisha ambayo uko naishi kule, unaona namna gani?
Wanadamu ni wale wale, ni wamoja wanadamu.
Ni wamoja tu. Kuvia ya nani kimaisha ya urahisi na kimya ya nchi.
Nchi za Afrika hakuna nchi iliyoendelea kuliko nyingine, ila zinatofautiana.
We.
Hawa wako vizuri kwa hiki, wanapungukiwa hiki. Wengine wako vizuri kwa hiki, wanapungukiwa hiki.
Ndio. Hakuna kuenea.
Hakuna ambao wanajitosheleza. Ila kwa upande wa utulivu na amani, nadhani upande wa Tanzania kuna amani, kuna utulivu, watu wanapendana, watu wanaheshimiana, huwezi kuta watu wanapigana barabarani, kitu kama hicho.
Tanzania. Donc hao ni watulivu, haiko kama sisi Wakongomani damu nakuwa moto moto sana.
Ni watulivu.
Lakini wakati ulikuwa pa Kongo na damu ilikuwa inachamuka, mekulo natulia.
Of course nienda ningali mdogo, nienda nilikuwa mdogo, kwa hiyo vitu vingi sijui ya huku Kongo.
Haujue vya huku, huku tuko moto moto. Sasa nani Papa Évêque Ezra Asumani, nini kama vile watumishi wa Mungu, hata kama munaishi ku pays étranger, nchi ya kigeni, me munajua hapa ndio kitofu ilibakia hapa Kongo. Hata kule eske munazoea vile kuombea nchi yetu ya Kongo?
Of course nchi ya Kongo inasikitisha na inatia huzuni kadiri siku zinaendelea.
Ndio.
Kadiri siku zinaendelea, kuna matukio yanatokea kila siku mabaya, mauaji, vifo vya watu, shida nyingi sana, vita na nini.
Sana. Sio sana sababu.
Kwa hiyo sisi kama watumishi wa Mungu tuna jukumu la kuombea Kongo, na sio Kongo tu, tunaombea nchi zote dunia nzima ambazo ziko kwenye matatizo, kwa sababu Yesu tuliyemwamini ni mfalme wa amani.
Ndio. Dunia mzima.
Kwa hiyo tunatamani amani iwepo kwa kila mahali, na pia katika ule utu na haki za binadamu tunatamani watu waishi vizuri. Ndio
Asante sana. Kwani sijaona mkongomani ambao alienda naishi nje kisha nakuja na evangelisation ke anakia kuombea amani ku Kongo. Kwa nini amkwake na ile vision ke?
wapo waliokuja. Mimi nakumbuka Feza Hosea alikuja na mume wake, walifanya hawakufika Bunia, nadhani wako limite na mamwae, lakini walifanya Bukavu, walifanya Goma, walifanya Kinshasa na sehemu mbalimbali.
Ndio. Hawakufika hapa kwetu sasa. Ndio.
Niliona hata mimi nilikuwa hapa mwaka 2013 nilifanya mkutano mkubwa Goma pale, mkutano wa amani, na ilikuwa ni baraka sana.
Ndio nakumbuka. Ndio.
Tuliombea hata nchi ya Kongo, tuliita viongozi mbalimbali wa serikali, wa MONUSCO na wengine, na tukafanya mkutano mkubwa wa maombi.
Ndio.
Hata nilifika mpaka Rutshuru pale kiwanja, nikafanya mkutano mkubwa nje kwa ajili ya kuombea Kongo amani.
Kongo amani.
Lakini pia hata kule Tanzania tuna organisation ile ya umoja wa wachungaji kutoka Kongo ambao mimi ni vice president wa comité exécutif. Bon, kwa sasa mimi ndo president wa comité exécutif parce que vice president ni kama vile kuna hali fulani ya magonjwa ilimpata, mimi ndo president wa comité exécutif.
Ndio.
Na tunakuwa pamoja na apotre wangu David Kanku ambaye ni president national. Tunakuwa tukiandaa makongamano makubwa ya kuombea nchi ya Kongo. Tunaombea nchi ya Kongo, tunafanya makongamano makubwa sana, na tunaita hata Watanzania wanakuja, watu mataifa mbalimbali, Warundi, wanani, tunaombea hizi nchi zetu za maziwa makubwa.
Ndio. Ndio. Sasa gisi ungali hapa na siku mbili tatu mbele, kabla uende urudi Tanzania, hakuna hata organisation mwevi unaweza organiser soit ku tribune, hein, uniquement pour la paix, kwani Ituri vraiment tunateseka papa.
Yes, hiyo program nilikuwa nayo, lakini nadhani tuko limite na mamwaye.
Ndio.
Kwa sababu kuorganize mkutano mkubwa kama ule unahitaji fedha za kutosha, na unahitaji maandalizi ya kutosha.
Haiko ziaka. Ndio. Ndio.
Lakini nashukuru nimekamata nani hilo wazo umenipatia, nitalifanyia kazi.
Ndio. Ndio. Kwani banasema hakuna kitu ambao wala mtu mwanaweza nyamazisha vita isipokuwa Baba wa milele ye peke. Ituri watu wanakufa bure, mtu anakufa naoza napasuka kupori, hata maiti haionekane, mtu alisafiri. Donc tuko enclavé, tunafungua facilement, tuko confiné. Na confinement ilishakaisha, mais si hapa Ituri vraiment tuko confiné, kwani hakuna gari inatoka, hakuna gari inaingia. Sasa vile nyewe watumishi wa Mungu, juu banasemaka kwa mtumishi wa Mungu ni heshima mara pili, na relation yenu na Mungu na sie hivi inapishana. Nyie mnaweza lilia baba yenu, baba yetu sie bote, na tasikia maombi na mauaji na ukimbizi itaisha. Papa, sijue utaweza enda d'ici semaine prochaine, kama unaweza pata ta wakati ya kuenda kuvisite masita ba réfugiés, baba utalia. Utalia. Mtu anakuwa mkimbizi muinchi yake. Mtu uko nalala nje muinchi yake. Sasa kusema maombi ya watumishi ya Bunia, Mungu ayasikie wala Mungu anatenda kwa wakati yake.
Shida ya Kongo kwa ujumla sio Bunia tu. Shida ya Kongo ipo kwenye moyo wa mtu.
Ndio.
Unajua Biblia inasema kupenda pesa ni mwanzo wa kila ubaya.
Ndio.
Kila ubaya. Na nchi yetu ya Kongo ina matatizo makubwa sana ya ubinafsi, ukabila, kupenda pesa, ubaguzi na vitu vya namna hiyo.
Ubaguzi. Ndio.
Sasa nchi kama hii kupona, maombi inahitajika, lakini pia changement ya mentalite ya watu. Changement ya mentalite ya watu, watu wabadilike.
Na upendo haiko.
Watu wabadilike. Yeah.
Antuka watu hawabadilike, na ndio kwa maana banasemaka kwenye kuko upendo, upendo unazimisha yote. Gisi hakuna upendo, batu abasikiliane vile huruma, uko na uwa mwenzako.
Kule kutokuwa na upendo ni utashi wa mtu.
Ndio.
Unaweza kuamua kuwa na upendo, unaweza kuamua kusio na upendo. Lakini vile vile serikali pia ina jukumu kubwa.
Ndio.
Sababu sio Kongo tu ndo nchi ambayo imepitia matatizo kama haya. Afrika Kusini matatizo kama yalitokea, nchi mbalimbali duniani.
Ndio.
Lakini watu walikaa pamoja wakasema hapana, tuache hizi tofauti zetu, tujenge nchi yetu.
Wakatafakari.
Wakatafakari wakajenga nchi yao.
Ndio.
Sasa sisi hapa bado tuna vile vitu vya
Kila mtu anatafuta intérêt yake privé.
ndo utoto huo ninaosema, utoto huo.
Ndio. Intérêt yake privé. Wewe ulishende kala Ulaya, uko na commande batu baishi kupori. Mwingie kupori, muwe kabila fulani.
Wewe unapata pesa kule Ulaya, wenzako wanauisha huku.
Sasa uona pata pesa kule. Bwana wanauisha, unawawisha sana.
Shida kubwa sana.
Sasa banasema mbo kuko mtu mmoja tulikuwa tunaongea naye, nikamwambia iko mwisho wa dunia. Banasema iko mwisho wa dunia meme na wakati mubibilia hiyo wakati ndio ilikuwa ndio.
Of course katika Biblia kuna wakati Israeli ilikuwa inapigana. So hata vita vya Israeli na Wafilisti wakati wa Daudi, kuna vita vya sehemu mbalimbali ambavyo vilipiganwa katika Biblia.
Ndio, ndio.
Lakini walikaa pamoja baadaye wakajenga nchi yao. Leo hii Israeli ni nchi tajiri, nchi yenye nguvu, nchi yenye uchumi mkubwa, nchi yenye teknolojia ambayo iko juu sana kuliko nchi zote duniani.
Dunia mzima.
Kwa hiyo na sisi watu raia wa Kongo tujitahidi kidogo kukaa pamoja, tuangalie zile tofauti zinatoka wapi na hatimaye tujenge nchi.
Ndio.
Tutabakia hivi mpaka lini?
Sasa Papa Evêque Ezra Asumani, kunyinyi watumishi wa Mungu, mbo tunakuwa sasa tunaenda kupaje ingine, munakuwa plus cité ke na nyie muko naingia ndani ya politike. Eske mtumishi wa Mungu anaweza ingia ndani ya politike?
Ndiyo, mtumishi wa Mungu anaweza ingia ndani ya politiki. Katika Biblia wako watumishi wa Mungu walifanya siasa. Sulemani ni mtumishi wa Mungu, alikuwa mkuu wa nchi.
Premier ministre.
Sulemani, Yusufu alikuwa waziri, wakina Daniel walikuwa wanasiasa.
Ndio.
Mungu hakatazi siasa. Na siasa ikimilikiwa na watumishi wa Mungu itakuwa siasa yenye haki, yenye uwazi na yenye uaminifu. Shida kubwa ya ambayo tunakutana nayo katika dunia hii ni kwamba tuna wanasiasa ambao hawana hofu ya Mungu. Unaona, tukishakuwa na wanasiasa ambao hawana hofu ya Mungu, mambo yataharibika, vitu vinaharibika, ndio kunakuwa mauaji na nini. Lakini wangekuwepo watumishi wa Mungu wanasimama katika mazingira yale, wangejaribu kuleta ile haki, utu, ule ubinadamu, Wangejaribu kuleta amani, wangejaribu.
Ndio. Bwana sema nyi watumishi wa Mungu, wakati unaingia ndani ya siasa na wewe unabadilika, Ile roho ya huruma ambayo ulikuwa nayo inatoka, unakuwa msiasa. Donc inabakia tu jina ya évêque, pasteur, inakuwa couverture.
No?
Mais kabisa uwepo wala utukufu ambao ulikuwa ndani yako lishatoka, ile roho ya huruma. Juu banasemaka politicien wote ni muuaji.
Of course kuna wanasiasa wauaji na kuna kila regle inakuwa na exception.
Ndio.
Mimi nafahamu wengi, Rais Magufuli alikuwa mwanasiasa lakini mtumishi wa Mungu na alitenda haki kwa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka rais yule wa Zambia wa zamani yule aliyefariki yule na sahau jina lake kidogo, alikuwa mtumishi wa Mungu, alisaidia nchi. Korea kule sijui rais alikuwa sijui shemasi kwenye kanisa fulani vile na amesaidia watu. Sio kila mwanasiasa. Peter Nkurunziza wa Burundi alikuwa rais wa nchi, alikuwa mtumishi wa Mungu na alisaidia watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu wana dhana kubwa, wana jukumu kubwa la kuelekeza watu. Unapoona mtumishi wa Mungu anafanya siasa na siasa inamubeba mpaka zambini, maana yake hakuwa mtumishi wa Mungu.
Anazama.
Mtumishi wa Mungu lazima abaki kwenye upande wa Kristo, kwenye upande wa kutetea wanyonge, kutetea wanyonge, kutetea watu walioonewa, watu waliodharauliwa.
Ndio, watumishi wa Mungu ndani ya politiki iko bien kama naenda na ile nayala. Inaniluma.
Mwili.
Nilikia toujours rendez-vous yako. J'allais rester à la maison.
No, pole.
Dictaphone na stope.